Yes, na ndio maana natanguliza shukrani kwa watu wa diaspora mnachokifanya, kwa sababu sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Tunaelewa watu wengi wanapokuwa nje ya nchi wanakuwa busy sana, lakini kama unatoa muda wako kwa ajili ya kupambania ndugu zako ni kitu kikubwa sana, umefanya kitu kikubwa sana.
Mura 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 naweza ongea mura.
Tunashukuru sana kwa kweli. Allah akubariki.
Zaid, nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa hiyo katika hilo, yani unapoingia katika vita, jiandae kisaikolojia, kwa sababu vita ina mambo mengi. Kwa shukran tafakari, unaomba mtangulize Allah kwanza, Mwenyezi Mungu, alafu lingine jiandae
Sahihi,
Mura naweza ongea.
kisaikolojia.
Mura naweza
sahihi,
Dakika moja, dakika moja, dakika moja Trump.
ongea mura.
Umeona, unabidi mtangulize Mungu alafu ujiandae kisaikolojia kwa lolote litakalotokea, kwa sababu hizi vita zina mambo mengi. Utadhalilishiwa familia, utatekewa familia, utauliwa familia, yani utafanywa mambo ya ajabu ajabu sana katika maisha yako.
ni kweli,
Lakini hayo yote unatakiwa utegemee na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
sahihi kabisa, sahihi.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah. By the way guys, najua kuna watu wawili walifika kabla ya Trump hapa. But naomba nitupe nafasi kidogo tu dakika moja Trump, alafu turudishe floor kwenu. Sababu Trump kuna jambo amelifanya hilo. Trump dakika moja unayo kabla tuja floor tena.
Mimi au pumbavu unajua wamemteka dadangu. Mimi nimeenda pale. Kwanza mimi nimeshangaa natumia notification kwamba njoo mahali fulani. Wale pumbavu nilikuwa nataka niwachane makavu. Wamemteka dadangu afu wanaongea upumbavu au kile sio ile dinasi kina bayakora hao. Mimi nimeenda pale nimewachana. Yaani kwa kweli bwana mimi unajua ukiwaza kwamba dada yako upo au upo naye alafu kuna lipumbavu mahali na ongea ongea tu ujinga kwamba unasema kwamba sisi tunalipa hela nani analipa hela hapa? Nani analipa hela hapa? Mimi kwa kweli na uchungu wa teka. Yaani mimi nikipata kama watu kama wale au kata maandamano hao nipata hata mmoja tu.
Trump, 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 acha Trump, acha Trump, Trump, sio nikwambie kitu kimoja.
Mimi na uchungu. Ndio maana nimeenda pale.
Katika mimi nimekaa katika mitandao ya kijamii, sawa? Na nimekuwa nikidhalilishwa na kutokana na experience ya miaka 10. Kuzoea kudhalilishwa, kuzoea kutukanwa, kuzoea matusi, kusemwa ni jambo ambalo halizoeki katika nature ya binadamu. Kwa hiyo walichokufanya pale pia ukiachana na dada yako, pia walichokifanya pale kukudhalilisha vile, mimi nilikuwa naangalia hapa. Lazima kitakuwa kimekuuma kitendo kama mtoto wa kiume. Unatamani hata uingie pale uwafuate wanase makofi wote wale. Lakini sasa cha kufanya, mimi nikwambie ukweli, hakuna kitu kinachomuuma mpumbavu kama kumpuuzia. Yaani wewe usiwaone, usiwajue, usiwatizame, usiwafuatilie. Wewe fanya mambo yako. Kwa sababu unless otherwise ukiendelea kuwatizama na kuwafuatilia, kama hauna experience ya mambo kama haya kukutokea mtandaoni, haki ya Mungu nakwambia watakutoa katika focus. Wewe ni dhahabu. Na ndio maana wamediriki kutoka kwenda kutafuta video zako na kuziweka pale, kwa sababu wanajua hiyo ndio njia pekee ya kukufanya wewe unyongee. Sasa usinyongee. Mimi naomba nitukane kidogo. Those motherfuckers are nothing. They ain't got shit. Wale ni wapuuzi ambao wanatafuta kupata nafasi. Mimi nitakwambia ni kweli, wale hawajalipwa, hawana pesa wanayokula, hawana chochote. Those fuckers are trying to get something. Wanajaribu kupata pesa, hawana chochote. Kwa hiyo tusipoteze muda kudili nao, tusipoteze muda kujibishana nao. Yaani kiufupi, those are just motherfuckers. Ni kama headless chickens, they don't know what to touch, where to go, hawaoni, hawajisi, yani ni wapumbavu kiufupi. Mimi nasemaga wale wana miili lakini ubongo wao umetoka huko pembeni. Full of shit motherfuckers. Na kwanza hawatuwezi, kama nilivyokuambia wewe ni dhahabu. Kwa hiyo usiende sehemu ambayo mtu atakufanya wewe ujisikie ni silver wakati wewe ni dhahabu. Usijikosee heshima, kwa sababu ulichokifanya leo ni kujikoseshia wewe mwenyewe heshima. Usifanye hivyo ndugu yangu, wewe ni dhahabu, wewe tunakuhitaji huku sisi. Umeenda kule, natamani hata nicheke. Nurvazi uko wapi?
Yaani yameniuza ile mapumbavu kwa sababu ya dada, sawa nimesikia naombeni msamaha, lakini vitu vingine vinauzi. Yaani unasikia kabisa unasikia mpumbavu unasema kwamba wamefanya vizuri kumteka yule kaka wa Dar es Salaam, yaani wamefanya vizuri kumteka. Unajua kuna vitu unasikia kweli kabisa. Yaani ngoja nikwambie, yaani ni kwamba mimi sijapana pale kwa sababu eti maana hata huko na followers huko na watu kwa watu 20 watu 80 pale. Nimepanda tu pale nashangaa watu 300.
Watu 300. Yani anatamani tu nikae tu pale, anaropoka ropoka. Yani hayana. Mimi najua nimekosea, pia sijakosea kwa sababu pia jamani kuuliza si vibaya. Mimi nimeenda pale kwa hasira. Kwa sababu mtu hawezi kuwa anaenda pale anazungumza mambo ambayo sio, anaongea upumbavu, alafu kwamba anafurahi mtu kutekwa.
Sawa.
Yaani mtu anafurahi tu mtu kutekwa. Yeye mwenyewe ameniposti. Ameniposti Instagram. Ameniposti juu wapi. Kwa hivyo mimi na uchungu pia. Yaani ni kwamba ndio nimekosea, lakini naombeni msamaha lakini kwa hili ambalo limefanyika.
Trump, mimi naomba Trump, nakukatisha ndugu yangu tena. Hamna mtu unayepaswa kumwomba msamaha hapa. Hakuna hata mtu mmoja. Nobody here. Kwanza hakuna hata mtu ambaye ana owe, yaani you don't owe nobody an explanation. Wewe unatakiwa ujiombe msamaha mwenyewe kwa kujishusha thamani, not nobody here. Hakuna mtu hapa unapaswa wewe unamwomba msamaha hapa nani? Yaani huyu sisi hapa ni kina nani uombe msamaha? Jiombe msamaha wewe mwenyewe kwa kujikoseshea heshima. Kwa sababu wewe ni dhahabu, umeenda kukaa na wale machizi wamekufanya umejisikia wewe ni silver. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye thamani yako iko juu, mshikaji wangu. Hakuna hata mtu mmoja hapa anatakiwa kumwomba msamaha. Not me, not Razi, not nobody here. Wewe mwenyewe tu unatakiwa ukae chini ujue thamani yako, na afu usicheze na watoto wadogo wadogo. Watoto wadogo wanatakiwa wakae sehemu zao. Pale ndo sehemu yao. Wao wanatakiwa wakae kitandani, watoke kitandani wakae kwenye vitu hivyo, yani wanatakiwa wacheze humo. Wewe ni you're a big man, you're brave. Wewe ni mtu ambaye katika watu ambao wanaongelea kuhusu nini maandamano, wewe ni mmoja wa watu ambao tunakujua sura yako. Umejitokeza, tunakuona, you are brave, you've got balls. Kwa hiyo sasa usitoke hapa ndugu yangu ukaenda kwa watoto wadogo wale wapumbavu watu. Yaani wale watoto tukiamua tu tuko nasi vibao tunaweza muda wote. Trump kweli umeenda mwanangu kule. Kwa hiyo hiyo tumemaliza mwanangu. Hiyo limeisha.
Malikizi yameisha hiyo, sitaenda huko. Kumbe anapataga, anatamani apate followers hivyo. Yaani anatamani sana. Yaani hayana watu kabisa, watu hawataki. Yaani wenyewe hawajui, yaani hawana hata point za maana. Yapo yapo tu. Yapo yapo tu. Yaani hayana kabisa. Mimi nashukuru jamani, tupambane taifa mura. Kwa hivyo jamani, tarehe 24 usiku mura. Mura tarehe 24 usiku mura. Tukiwashe mura. Yaani tukiwashe mura. Tukiwashe, yani hamna kubembeleza. Yani hao watu tudili nao. Yani hii nchi wataiachia tu, wapende wasipende. Hii nchi sio mama yao. Hii nchi sio ya Samia. Samia leo hii anaondoka. Ule maana kuna kesi anafungulia ICC, mahakama kuu ya kimataifa. So hii nchi ni yetu sisi. Hatuwezi kuwa wake zetu wataishi kama wake zao. Watavaa vizuri kama wake zao. Watoto wetu watasoma kama watoto wanavyosoma kwenye mashule makubwa. Haiwezekani watoto wetu wanasoma kwenye vidarasa ni kama unaingia tu mpaka yani mtoto anakaa kwenye tofali, tofali eti anasomea kwa tofali. Mtoto kabisa, mtoto wa shule anakalia yani tofali kaka. Mimi nakwambia dada Malikizi, vijijini we panga siku moja utembelee vijijini. Yani watoto wanakaa kwa matofali. Hii nchi imefika, yani nchi mpaka tuikomboe tu ni choma choma, yani hamna, yani mimi jamani, tufanye taharuki. Tufanye taharuki kwa vitendo, si maneno. Si maneno. Tarehe 24 tunakiwasha. Tarehe 24 tunakiwasha. Rais tutapambana nao. Kuhusu kifo, hatuogopi kufa. Hatuogopi kufa. Habari za kifo hatuogopi. Hii nchi tutaikomboa. Kwa hiyo mtu mmoja mimi nikifa na nchi kombolewa kuna shida gani? Na niwaambie ni kwamba hamna ukombozi ishe hata Marekani ambao wanasema Marekani ama Ubelgiji ambao leo wanaandamana na wapigwe na polisi. Wakati wa ukombozi wa nchi watu walimwaga damu. Hakuna nchi ambayo ilishaenda tu ukombozi tu no, hata Yesu mwenyewe ndio ameokoa mwanadamu, kuna damu ilimwagika. Kwa yani mpaka tu yani nchi bila ukombozi, ngoja kwenye tutakufa tutakufa ndio tutatonga, lakini bado nchi itabaki kwamba imekombolewa na tutakuwa kwenye vitabu vya historia.
Afu Trump nataka kuambia kitu kimoja. Wewe ni bonge moja la jembe mshikaji wangu. Wewe ni bonge moja la AK47 ambayo unahitajika sana katika haya mambo. Hilo la kwanza ulifahamu. Alafu lingine Trump, tukimaliza tarehe 25, mimi kuna watu nitakuja kama wanne watano hivi nitakuja kuwa introduce pia, ambao tutakuwa nao na wao wana mawazo mengi mazuri sana ambayo yatatusaidia kwenda mbele. Design ya watu kama kina Habil watakuja na wao, kwa sababu watu wanapoondoka si lazima tupate na watu wengine ambao wanaweza sio watuongoze, watupe elimu na information ambayo tunahitaji, mbinu zinazotumika ambazo sisi hatuzijui, lakini wao watakuja kutuambia, ili sasa tukiyabeba yale tunasonga nayo mbele. Sasa Trump, tusitoke kwenye njia. Alafu wale kuna mmoja wao tutaenda kumsalimia Kinondoni pale. Relax. Yaani wale
Asante, nimesikia dadangu, nashukuru.
Ya umenitia moyo.
Wale tutaenda. Kwa hiyo mwanangu, wewe ni AK47 mwanangu, usipotee. Yaani tarehe 25 tukimaliza, Mungu akitusaidia inshallah tukapita. Ndugu yangu, haya yanaokuja hayo utaenda kuwatia makofi mwenyewe wale. Kwa hiyo guys, by the way kuna mtu
Asante sana. Yaani kwanza nikimpata yule sijui huyo si nimpate uba ya kora, yani huyo nakupelekea miti hadi ashanga. Yaani sio kumhurumia kabisa. Yaani lile, yaani wewe unalipiga mpaka anaanza kuchanganyikiwa. Yaani unadili nalo, yaani hamna kulihurumia lile lipumbavu. Jinga mkuu.
tuimbie kidogo, tuimbie kidogo tu.
Yeah. Yeah. Ah, vijana twende, vijana twende. Tuchukue nchi, vijana twende. Yeah. Twende, twende. Wakati ni huu jamani, twende. Tuchukue nchi, tuchukue nchi. Ndugu zangu, nitaimbia kesho kwa sababu ni usiku, nitaimbia kesho. Kwa sababu pia usalama penye nipo, ila nitaimbia kesho.
Haina noma.
Kesho nitaimbia.
Tunashukuru sana bro. Tunashukuru sana. Have a good night. Enjoy mwanangu. Poa. Yani najua una mawazo, najua una masikitiko, lakini poa kwanza ili tukamilishe mambo yetu, si ndio?
Ah, asante, asante.
Haina noma, nakupenda, nakupenda sana. Wakumbi mambo vipi?
Asante.
Poa poa, kwanza habari yako?
Salama kabisa, ukumbuke salama.
Kwanza napenda nikupe big up. Amni mtu yote ambaye yupo katika hizi harakati. Kwanza nampongeza sana mtu ambaye alosimama kwenye haki. Shout out sana kwako na wengine wote. Kitu ambacho mimi nataka nikazie kwa kaka Trump pia, ajipe moyo, ajipe moyo. Anajua inauma, it's so painful, lakini ajipe moyo, jikaze. Na niliona kwamba aliposti ile kitu kwamba ajitokeze sijui na nini. Hawa serikali atawarudisha tu wenyewe waliowateka. Nchi lazima ikombolewe. Hicho ndo kitu ambacho napenda kuingia. Kitu kingine nachotaka nikazie. Kitu kingine nachopenda nikazie. Haya maandamano jamani, tusitwende ni mbele na kurudi nyuma. Sasa hivi kitu ambacho tunapaswa kuenda nacho, tusiingie kwa maandamano ya amani. Tunahitajika namba, namba, namba ndio inahitajika. Namba kubwa ndio inayohitajika sasa hivi, na kitu ambacho tunapaswa watu watoke ni kufanya watu watoke. Kwanza mimi naanza kusema kwamba kitu ambacho tunafeli ni ile hali ya kuongea luxury, ya kubembelezana. Sasa hivi ni tuambiane, yani tukaziane maneno, tuambiane ukweli, tutoke. Ndio tunachopaswa kufanya. Sasa hivi tukumbushane, tuambiane kwamba tutoke. Yaani huyu mtu ambaye anayetuongoza hapa, anayejimilikisha, anayetuua, anayetuteka, haji kistaarabu. Wenzetu wanaondoka. Kwa hiyo sasa hivi tusibembelezane, tusiongee ile kilelele mama. Tukaze maneno ili watu watoke. Watu wanajisahau, watu wanasahau. Mimi naambia hivi kwa sababu just kwamba nashuhudia, yani nipo round nashuhudia. Nashuhudia. Japo watu baadhi wana maumivu, lakini wengine wanasahau. Yani mpaka unajiuliza haya maumivu ambayo haya mauaji, yani mbona ni mapema sana. Tunaenda ile jana tunaenda kwa maposta, unakuta watu wanapika, watu wanaendelea na mishe zao. Unahisi kama kabisa hivi watu kabisa wamesahau. Lakini no. Yani watu itabidi wakumbushwe, sisi ni vijana. Sisi watu kama nyie kina Marquez, kina Nurva, sisi tunachokihitaji. Sisi hatuhitaji uongozi, hapana. Sisi tunachokihitaji nyie, support yenu ni kupaza sauti, kwa sababu mna watu wengi wa kuongea. Nyie mnahitajika sisi ni kutupazia tu sauti ili watu ambao hawana simu, hawana nini wapate kuzisikia. Ili ihitajike namba ya kuingia ground iwe nyingi. Sisi hatuhitaji tu sijui kwa sababu mimi eti naingia kwenda kuandamana eti kwa sababu nimemsikia Marquez kanishawishi. No, ninajua nina sababu zangu mimi hapa kwa nini naingia barabarani. Kwa hiyo nyie tu support yenu kubwa ni kutupazia tu sauti.
Okay.
Yeah, lakini Kitu kikubwa mimi ninachowaomba kabisa Gen Z wenzangu ambao mnanisikia ni tuache maneno, tufanye vitendo. Vitendo ndo vinapaswa sasa hivi kuvitoa, ili hawa watu wanaoteka, tunatekwa, tunatafutwa, yani tunatafutwa, na kija watu katika raundi hawakutazami, hawakuangalii. Na nyie ambao mnasema haya mambo hatakuja kuyafikia, haya mambo yanafikia kila mmoja, kila mmoja, yani sasa hivi ameshamgusa. Lakini kuna nyie ambao wanaosema sijui kataa maandamano. Sasa hivi hapa ground ninavyoongea, dawa za ukimwi hakuna. Mpaka sijui watu wanunue magari ndo aanze kukata makodi ndo upate hizo dawa za ukimwi. Ni leo, so leo. Kwa hiyo hili jambo ambalo mnasema kwamba hatawafikia, kumbukeni kwamba hawa watu ambao waliokuwa na maradhi hawapati madawa. Na mkumbuke kuna ndugu zenu wapo wanaishi, wapo wanafanya umaraya, wapo bado wanaendelea background. Hili jambo litawafikia tu. Nyie mnaosema mnakataa maandamano, huko ground kuna ndugu zenu hawana maji, bado wanakunywa maji ya tope. Wote tunakosa maji, tunakunywa maji yanayokunywa ng'ombe. Kwa hiyo mnasema kwamba hayatawafikia, yatawafikia tu. Wote tunateseka sehemu moja. Kwa hiyo hii nchi lazima tuungane, yani tuungane, mimi wewe, tukomboe. Na usiingie barabarani kusema eti Kinurvas ndo kanishawishi. No, ingia barabarani kusema kwamba ninaingia barabarani kwa sababu nakosa maji, ninaingia barabarani kwa sababu yani kila mmoja ana sababu zake za msingi 101 za kuingia barabarani. Na tusipoitoa hii serikali dhalimu ya tusipoitoa, watu tutakuwa tunasikitika, tunakuja hapa tunapanda tunasikitika eti fulani katekwa. Kama hivi tunashuhudia ndugu yetu anatekwa, tunashuhudia anachukuliwa kwa nguvu anatekwa. Jamani, vitendo tuanzisheni mitaani, tuanzisheni huko mitaani sasa hivi.
Alafu samahani wakumbuke, unajua huu mji ambao mimi nilipo ndo bunge la Ulaya lipo. Yani kama sasa kama kutakuwa kunahitajika mtu wa haraka haraka, sijui kama nishawahi kuambia, lakini kama inahitajika mtu wa haraka haraka, let's say kuenda kupeleka documents, ukiachana na kutuma kwenye emails, labda kunahitajika documents za kupeleka unajua pale pale ofisini, kwenye ofisi zao pale pale, mi naweza nikaenda because mi niko humu humu.
Ya hata ile swala Mange Kimambi alikuwa anaongelea nini, kama linawezekana hata zile video labda hazijawafikia, unaweza ukazichukua ukaziweka kwenye nini Malkiz, unaweza ukafanya hata hilo wewe jambo. Unajua ni haya mambo kila mtu anatabidi aandamane. Mtu yeyote ambaye unaona anaumizwa na anapenda haki itabidi aandamane na ananiliu apambane vile anavyoweza. Mange Kimambi kasema kama mtu anaweza kumfikia hata Trump, hata kama hivyo umesema unaweza ukafikia bunge la Ulaya hapo upo karibu, unaweza ukachukua hata zile unajua sometimes hata zile videos ukienda ukaonesha, yani vile ukichukua hata hizo document ambazo zinahitajika ukaandika, kama vile alivyokuwa anasema nani kama nani huyu Habili anavyofanya, alivyokuwa anajitahidi kuandika hizo barua nini, zinaenda zinawafikia ana huko kwenye popote, yani maandamano popote, jambo unaloliweza, unajua hili hapa linaweza likaita fact katika Tanzania yako, unaweza kaokoa wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hivyo hivyo itabidi tusaidiane. Kwa
Okay.
hiyo hili nalo ni zuri, yani wewe cha msingi unaweza ukachukua hizo document au kama hivyo document kama zipo watu wameziandaa labda kama hivi, kama Mange Kimambi alivyosema kwamba hizo labda kuna hizo video zabidi zimfikie zile Trump, unaweza kama hivi labda wewe unashikaji wako huko kwenye hilo bunge, unaweza hata kumfikia na likamfikia Trump moja kwa moja. Tusaidiwe hii nchi, kwa sababu hivyo unaweza kusema mfano kama leo nimepata data kwamba kuna vijana wengi sana, wengi
Lakini sorry kidogo umekatisha, lakini unajua tukipeleka huko ni kwenye kupaza sauti tu dunia ipate kujua, lakini wahusika wakubwa wa kubadilisha matokeo ya nchi yetu ni sisi wenyewe,
ya hilo linaelekana, yani hilo linajulikana, yani hilo maelekezo linaelekana. Ndio maana tunachokihitaji ni ushirikiano. Kinachokihitaji hapa ni elimu, tunaipeperushaje elimu? Kwa mfano kama sasa hivi
na strategies pia, na strategies nzuri ambazo zinaweza zikatupa matokeo chanya, kwa sababu tulikuwa tunazungumza hapa kabla hukuja.
kitu ambacho mimi na
Naweza kujazia hapo kidogo.
Yes, please go on. Afu atachukua wakumbuke the floor kutoka.
Ah, okay, sawa. Mimi nilikuwa nataka kusema we kama uko kwenye Malkizi, kama uko kwenye bunge la Ulaya, unaweza kuandaa document vizuri kabisa na ukaziwakilisha in person. Hiyo itakuwa ni bora. Na kama na usiende kama Malkizi, unaenda kama mwakilishi wa Gen Z. Na mimi kama Gen Z ni diaspora, ingawa siko huko upande huo. Kama utahitaji ushirikiano wangu naweza kukupa. Hata tunaweza tukafanya tukatoka huku TikTok tukafanya ile Zoom meeting, tuka arrange Zoom meeting. Je, tunaandaa kitu gani na tunaweza tunakifikishaje hapo? Alafu kitu kingine, kama nchi inahitaji sasa hivi tuikomboe, ni either kwa maandamano ama sasa hivi tuna mitandao ya utandawazi nani wenzetu wanaandamana wanafanikiwa kwa maandamano kwa sababu nchi zao ni za kidemokrasia, ila sisi nchi yetu si ya kidemokrasia. Kwa hiyo ndio maana unaona maandamano saa hizi yanashindikana. Je, nilikuwa tangu saa zile Sama anaongea ukamuuliza kwamba je, ni kitu gani tunaweza kuparalyze? Mi naona tunaweza tukaiparalyze kutumia system. Hatuwezi kupata kweli majenzi ambao wanajua masuala ya ma cyber security, ma IT, na sisi tukaweza kuhack mifumo yao isifanye kazi. Hilo unaona linawezekana, ingawa sijui litawezekana vipi, lakini inabidi tulifanye liwezekane.
Tatizo.
Tunaweza tukahaki mifumo yao vile vile. Alafu kitu kingine, nchi yetu sasa hivi iko complicated sana, na sijui kuiweka sawa hii nchi itakuwa ngumu sana. Nchi imeuzwa, si Ngorongoro tu, nchi imeuzwa, imeuzwa na imeuzwa. Naona tumeuzwa na watu wake tuliomo ndani. We Malkizi unaishi nje, unaona kabisa maisha yalivyo. Saa ingine, muda mwingine tunatamani kuishi kwetu, tunatamani kuishi nyumbani, lakini kwa mifumo hii tutaishije? Kwa hiyo hapa tupambane, tutafute, naona tutafute tu watu wa cyber security na sisi tukahaki mifumo yao, cha kwanza. Cha pili, kama unaweza kufikisha huko basi tufikishe, na tunaweza tuka arrange Zoom meeting ambayo watu kabisa unaona kabisa idea, jamani, hiki ndo tunapeleka, hiki ndo tunapeleka. Zoom meeting hata itapunguza watu kusiwe hata na ushauri mwingi, tuseme sio mamluki, sio mamluki, mamluki. Sasa hivi hata tuna kitu kingine ambacho naona tunaongea sana kwenye mtandao, ndio maana hata wanachagua tu mmoja mmoja, yule mwenye nguvu, mwenye kuitisha, anaona watu wanamfollow, wanaenda wanamnyakua, wanampoteza. Kwa hiyo hapa naona pia Watanganyika umoja hatuna, tunaongea tu, tunaongea sana, ah, jamani tutoke, taharuki, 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 taharuki zinaweza kufanyika, taharuki zingekuwa zishafanyika. Taharuki ilifanyika 29. Kitu najiuliza sasa hivi, je, 29 iliweza kufanyika taharuki? Hakukuwa na uchaguzi mpaka mama akaenda kujiapisha kwa lazima, yani kusikojulikana, yani alienda kujiapisha kwa wasiojulikana wenzie wanaotekaga wenzao. Kwa sababu gani? Raia wamezua taharuki. Sasa taharuki za huku zinashindwaje? Alafu hatuwezi kusema tunaenda kupiga nini, tunaenda kumpiga Samia direct. Inabidi tuanze na hawa vibaraka hawa, sijui mtendaji wa kijiji, sijui hivi polisi polisi vinavyokaa humu chini, vishushushushushu hivi. Kwa tukianza navyo hivi ndo yule kule hatapata nguvu, yule anapata nguvu kwa sababu kuna watu huko ambao wanazimazima yani mipango yetu kwa huku chini, na sisi tukianza nao hawa huku chini tutafanikiwa. Alafu mkumbuke wao kama hao mnaowataja saizi Lady nao wanatangaza mauaji direct kwamba sisi tumeteka fulani, tumeenda sehemu fulani tumemteka, lakini husikii kaenda katekwa, husikii kaenda katekwa, husikii polisi wanazungumzia, husikii huyo Samia anazungumzia. Kwa hiyo hivi vya kina Lady hivi tunaishi navyo mtaani, mnaishi nacho huko Europe, mnashindwa hata kukifuata hapo mkakishughulikia, mnashindwa hata kukifuata mkakishughulikia, kwa sababu sisi huku yule Mombo alivyokuja, hata watu wa diaspora wa hapa walisema acha tutokee, tunamuokotea mawe, na ndio maana amerudi kimya kimya. Kwa hiyo hata Kaledina kako Ulaya huku unakapandia tu train au huku mnaenda na kenyewe mnakanyofoa na wenyewe wasikie huu uchungu.
Kwa hiyo kitu kimoja hapa Wabara, tuwe wamoja. Alafu cha pili, twende na sisi kisomi kama wao. Hao watu wanaoteka hao hawakai TikTok, hawakai Facebook wakazungumza kwamba leo tunaenda kufanya tukio hili, leo tunaenda kufanya tukio hili. Wamejipanga, wana masumu, mabunduki, kila kitu. Kwa hiyo na sisi kwa nini tusipange kiakili kama hivyo? Nina imani sisi ndo tuko wengi zaidi, ndio maana kwanza wananyofoa mmoja mmoja ili kutumaliza. Hawawezi tu kutujia wakatangaza kwamba leo tunaenda kuteka ile live ya Malkiz, tunaenda kuteka ile live ya Nuruvazi. Ndio maana wananyofoa mmoja mmoja kwa sababu wao wako wachache. Kwa nini na sisi tusiende kiakili? Na sisi twende kiakili hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Malkiz, mimi ninachoshauri tutafute hao watu wa cyber security, kama ni pa kujifunza tujifunze. It doesn't matter how long it's gonna take, but them we want to see we are winning. Tunataka tuone ushindi. Ngorongoro kule wenzetu wanaumizwa, wanapigwa, wanabomolewa nyumba. Saa hii tunaongea, sasa hivi tunaongea, na ukiingia pale inaandika welcome United Arab. So hata aliyeuza alienda kanunua nyumba huko huko Uarabuni, kwa hana uchungu na Mmasai, wala hafikirii yule Mmasai ataishije, hafikirii hivyo. Umeona? Saa ingine labda ni Samia ndo kauza, ameenda kununua kujenga huko kwake Kizimkazi. Wamasai watajijua wenyewe, kwa sababu kuna kipindi walisema Wamasai hawahesabii kama ni watu, wanawahesabia kama ni wanyama. Nilisikiaga hiyo kauli. Na pili, hii ishu ya kuuza Ngorongoro hii iliuzwa kipindi cha Kikwete, ilishauzwa kipindi kile, mzozo kaanza, Magufuli kaja. Magufuli alivyokuja akakataza, akasema mnauzaje eneo la watu ambalo mababu na mabibi wako hapo, mnauzaje? Magufuli, na huo ndio utata uliopelekea Magufuli mpaka kufariki, kuuliwa. Yaani ule Magufuli anakuja kufa, utata matatizo yalikuwa ni mawili ambayo Magufuli alitaka yamalize, ni hiyo la Ngorongoro na la Ridhiwani. Walisema kwamba Wachina hawawezi kumiliki migodi kwa sababu ya tatizo la Ridhiwani. Ile ilikuwa ni personal issues, haihusiani na nchi. Kwa hiyo na Kikwete akaona Wachina walisema sisi tunaweza, lakini tunaweza tumchukue mtoto wake. Akasema huyo ni juu yenu, sisi hatujui, ile ni mali ya nchi. Ndio maana wale akina nani wale wakaanza Watanzania tulikuwa tunaishi maisha mazuri kipindi cha Magufuli. Mimi sio muongo, nilikuwa mnufaika kipindi cha Magufuli, mimi ndo niliishi na kazi zangu zilikuwa zinaenda vizuri kabisa, na sikupanga kuondoka Tanzania kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaenda smooth kabisa. Kwa hiyo hapa na walivyomuua Magufuli ndo kama hivyo, mmekuta vitu vinabadilika chap chap kwa haraka, wanyama wanatolewa, wanyama walianza kutolewa, mara mkaona wanapelekwa kwa Kamala, wanapelekwa huku, na wananchi waligomba kipindi kile kwamba kwa nini wanyama wanaondoka, walimwataki Kamala nadhani. Kamala akasema ongeeni na huyo mama yenu, mimi napewa.
Yeah. Asa ndugu yangu, kuna sekunde hapo nimekuwekea, nilikuwa nimekuwekea dakika moja, wind up ili tuwape nafasi na watu wengine wamekaa muda mrefu, alafu pia wakumbuke amalizie na yeye.
Tukawa hatuna la kusema, sikapewa. Okay, basi ngoja nimalizie. Kitu cha kwanza tuwe na umoja. Cha pili, Malkiz, tafuta njia ya kwamba tunaweza tukafanyaje kuhaki mifumo ya serikali. Nadhani inawezekana kwa sababu vitu vinaendeshwa kimfumo, tunaweza tukavifunga kimfumo vile vile, kama maandamano ya barabarani yanashindikana, lakini ndo tutafute hizo njia, tublock kila kitu, tublock kila mahali. Na Zoom meeting lazima tukae hivi kwenye live, alafu tuje kwenye Zoom meeting, kila mtu alete document idea, tujue tunafanyaje.
Sawa sawa.
Asanteni.
Sawa sawa. Thank you so much. IQ Tank, mambo vipi? Kumbuka inakuja kwako, eh? Subiri usiondoke ndugu yangu. IQ Tank, mambo.
Ah, poa mdogo wangu za wewe.
Sawa. Karibu ndugu yangu.
Sasa mimi nadhani hebu ngoja nimemwona dadangu Dayo hapo na yupo. Hebu ngoja kwanza dada Dayo aongee. Mimi ngoja nimwache kwanza aongee alafu na mimi nitapanda.
All right, sir. Dion, the floor is yours.
Okay, kwanza thanks kwa I don't know ni wewe ama Nuruvazi ndo ameaccept my request.